Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Karibu mtazamaji wangu wa Niuweza TV Online katika kipindi cha Nuru Njema. Na kipindi cha Nuru Njema utakuwa nami mtumishi wa Mungu Christopher Michael. Na kipindi hichi cha Nuru Njema kimekuwa ni baraka kwa watu wengi kabisa. Hapa Tanzania na nje ya Tanzania tumekuwa tukipokea maoni mbalimbali, tukipokea comment mbalimbali kwamba kimekuwa ni baraka na uponyaji kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wangu unayenitazama katika kipindi hichi cha Nuru Njema, nikwambie tu kwamba endelea kuwa pamoja nami, endelea kuwa pamoja nami katika kipindi hichi ambacho pia najua leo kitakuwa baraka kwako wewe unayenitazama. Na kwa siku ya leo nitakwenda kusoma neno ambalo litatuongoza katika kipindi hichi, na tutapata katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19, tutaanzia ule mstari wa 4. Ungana pamoja nami. Kama una Biblia yako unaweza ukafungua hapo ulipo au unaweza ukatumia hata simu. Naomba basi nisome neno hili kwa ufupi zaidi. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, iondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Mstari wa 5. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Tunaenda mstari wa 6. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa na makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Mstari wa 7. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Asante sana ndugu mtazamaji wangu, nadhani tumeungana pamoja katika neno hili. Nilikuwa nataka nikwambie katika maisha ya kawaida tu, kama tulivyosikia neno. Wakati mwingine kama alivyosema hapa katika ule mstari wa 4 kwamba alienda yeye mwenyewe. Tunasoma hapo kitabu cha Wafalme hicho, mtumishi wa Mungu Eliya nabii alikuwa ameamua kwenda mwenyewe, aliamua kwenda mwenyewe ukianzia ule mstari wa 4, lakini neno linasema lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Alikuwa mwendo wa siku moja, lakini alikata tamaa. Tunaambiwa alikata tamaa, akakaa chini ya mretemu. Alipokaa chini ya mretemu, malaika akaja. Mstari wa 5 pale unaposema, malaika akaja akamwambia inuka ule. Akainuka akala pale. Kwa hiyo nakwambia na kusii ndugu mtazamaji wangu unayenitazama, katika maisha ya kawaida tumeamua wakati mwingine kwa akili zetu kutembea wenyewe pasipo Mungu, katika kazi zetu, katika ndoa zetu, katika biashara yetu. Lakini nataka kusii katika neno hili fupi ambalo litakuwa siku ya leo ni baraka kwako, na litakuvukisha na litakufundisha jinsi ya kutembea na Mungu katika njia mbalimbali, katika kazi yako, katika ndoa yako, katika uchumi wako. Tunachotaka ni nini? Mungu afanye njia pale ambapo hakuna njia. Kuna watu wengi wamekuwa wakisikia neno la Mungu na kulidharau. Watu wengine wanaona tu ni kawaida, lakini nakwambia si kawaida. Eliya alipolishwa kile chakula, na chakula katika ulimwengu wa roho tunasema ni neno la Mungu. Alipopewa alitembea mwendo wa siku 40 katika jangwa. Hakuna hakusikia tena uchovu, hakukutana tena na adui, hakukata tamaa. Lakini tunaambiwa ule mstari wa 4, alipoamua mwenyewe kutembea yeye mwenyewe, alitembea mwendo wa siku moja, akakata tamaa. Lakini maandiko yanatuambia alivyokula kile chakula alitembea mwendo wa siku 40 katika jangwa. Ninakuambia ndugu mtazamaji unayenitazama wa Niuweza TV Online, ni kwamba katika maisha yako ya kawaida, katika biashara zako, katika kazi yako, katika ndoa yako, ni wakati sasa wa Tanzania na nje ya Tanzania wao wananitazama, ni wakati wa kutembea na Mungu, hasa katika kipindi hichi ambacho tunaona dunia imetikisika, dunia inawaza kwamba sasa ni korona, kila mahali ni korona, ni korona. Lakini tunasema kwamba pamoja na haya yote, yuko Mungu ambaye anaweza kutuokoa, yuko Mungu ambaye anaweza kutuepusha, yuko Mungu ambaye ataweza kutufanya safari yetu tukamwona Mungu, kama vile wana wa Israeli walivyomuona Farao anakuja nyuma yao.
Na anakuja na magari ya vita, anakuja na wapanda farasi. Wakasema sasa, Musa umetuleta hapa kuangamia. Lakini Musa akawaambia, mtajua leo kwamba yuko Mungu anayetutetea, Mungu anayetupigania. Musa alipokea maelezo. Musa alikuwa nabii, alipokea maelezo kutoka kwa Mungu kwamba una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Akamwambia hiyo fimbo piga katikati katika bahari. Bahari ikagawanyika, wana wa Israeli wakavuka. Wakavuka, la jeshi la Farao likaangamia katika bahari ile. Nachotaka kumaanisha ni nini, ndugu mtazamaji unayenitazama? Ninataka nikwambie, si wakati wa kutembea peke yako, ni wakati ambapo sasa wa kutembea na Bwana. Ni wakati ambapo katika kazi yako, katika huduma yako, katika eneo lolote lile, katika engo yako, ni wakati wa kutembea na Mungu, kwa sababu hata sasa dunia inasema kwamba ugonjwa umekuwa mkubwa, tunaona watu maelfu kwa maelfu wanakufa. Lakini sisi je, Watanzania tumempa nini Mungu? Tunaona Mungu akiendelea kutupigania, Mungu akiendelea kututetea. Pamoja pia na rais wetu alisema tuendelee kuomba, kwa maana sasa ni Mungu amempa hekima, Mungu amempa busara, Mungu amempa maarifa. Na nataka nikwambie tuungane pamoja, Mungu hatatuacha, Mungu atatupigania. Nachotaka kukwambia ndugu mtazamaji, tuingie kwenye maombi haya mafupi, lakini yatakuwa yana matokeo makubwa katika maisha yako. Tuungane pamoja sahi katika maombi. Naomba ufunge macho yako tuweze kumwomba Mungu wetu aliye hai ili akae pamoja na sisi, tutembee pamoja naye na tutaona matokeo yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyejaa neema na utukufu wote. Mungu Baba, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, mimi pamoja na mtazamaji wangu Bwana anayenitazama saa hii, Mungu, ninaomba Baba ukakae ndani yetu Mungu, tukatembee pamoja na wewe, hata kwa yule mama, hata kwa yule baba, hata kwa yule mtoto, hata kwa viongozi wa Tanzania, hata na wale walio nje ya mipaka ya Tanzania. Mungu, ninaomba ukatembee pamoja nao na tuone matokeo makubwa katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wote tuseme amen. Ndugu mtazamaji wangu, ni maombi machache lakini yana nguvu kubwa kwako. Yana nguvu kubwa kwako kwa sababu Mungu wetu tunamuomba, tunamjua. Amina. Na kitu kingine ambacho nachotaka kukwambia ndugu mtazamaji wangu ni kwamba usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili kuangalia vipindi vya baraka ambavyo vitakuwa vinaendelea katika channel ya Niuweza TV Online. Ubarikiwe sana, endelea kuangalia vipindi vinavyofuata. Ubarikiwe na Mungu wetu. Amen.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.